Tukitoka huko nataka tuelekee Embu. Baadhi ya watoto kutoka kaunti ya Embu walipata fursa ya kusherehekea sikukuu ya Krismasi ya mapema kwa kushiriki kwenye michezo mbalimbali na kupata mafunzo ya maisha na utunzaji wa misitu na mazingira. Maadhimisho hayo yalifanyika katika uwanja wa Camp Ndunda ulio katika msitu wa Njukiri, kaunti ya Embu. Waliofika walieleza kufurahishwa kwao na maandalizi hayo, wakisema ilikuwa fursa na zawadi ya kipekee kwao.
Ambieni huyu Funny Funny Bambula. Walking in a Toyota. Thinking it's a Toyota. Kumbe it's a Toyota.
Actually, it was my second day in Camp Ndunda Falls. It was very nice in Cab. It was very nice in zipline. So it was so enjoyable. Thank you.
Today was actually my first day in Camp Ndunda. I've been hearing it from people, but due to some many reasons, I haven't been able to come here. But I'm so happy to come here today. It's so fun. I've tried the canopy walk, nature walk, the wild swing. It was really nice and enjoyable.
Pia siku ya leo tumekuwa na the community youth and teenagers ambao wamekuja hapa, wame learn more, wameenjoy, tumewafunza mambo ya survival skills na life skills, na pia wameenjoy na wamefurahia sana. Na pia tumewafunza mambo ya kuhifadhi msitu na mazingira pamoja.
Na bila shaka tukitoka kule eneo la Embu ambapo watoto walipata fursa ya kucheza kule katika kempu ile ya Ndunda, mimi ndipo ninapotia kikomo taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, nikutakie Krismasi njema yenye faraja, yenye fanaka na pia yenye furaha tele.